Katika jina la Yesu. Tuketi. Kama Bwana alivyotupa neema, kama Bwana alivyotupa neema tena leo, tuko katika hema hii kusikia kutoka kwake. Jana tulikuwa vitani, sehemu ya Bushangaro, kule sehemu inaitwa Muguruka pamoja na Chamchuzi. Amen. Kazi ilifanyika kubwa sana. Watu wameokolewa, watu wameponywa. Hatukuweza kuwa na mtandao tu wa kuwaonyesha live kwa sababu kule ni mpakani kabisa mwa mwisho wa Tanzania. Mwisho wa Tanzania, hatua chache tu unakuwa unaona Rwanda. Kwa hiyo mitandao kule haifanyi kazi hata ya kupiga sembuse ya internet. Lakini kwa wale wanaofuatilia Robert TV, vipindi hivyo vitakuwa uploaded nafikiri wiki hii, vitakuwa uploaded wiki hii, amini usiku wa leo kufika kesho, kesho kutwa utakuwa umeanza kuviona hivyo vipindi vya kule. Tulikuwa na mikutano miwili, ya kwanza Mguruka, wa pili ulikuwa Chamchuzi. Ziko shuhuda nyingi utaziona mule ambazo utaanza kuziangalia tu. Endelea, usitoke Robert TV hapo, endelea kutafuta hapo. Kama umesubscribe utapata alert mara tu baada ya kuwa uploaded hapa, utapata message inayokuambia kuna kitu fulani katika Robert TV. Kwa hiyo fuatilia, utashiriki na wewe kwa njia ya kutazama na kujionea makubwa ambayo Mungu ameyafanya kwa watu kuokolewa, makanisa kujengwa, lakini watu kuponywa pia katika jina la Yesu. Niwashukuru askari wa kiroho tuliokwenda nao kule, majeshi ya Bwana. Niwashukuru, nimefurahi kuona kwaya za kule zimekuwa sana. Iko kwaya pale zilimba mpaka nilikuwa ndani kule nilisema hizi ni za Kanani, hizi ni za wapi? Hizi za vijijini hizi kweli hizi? Ilikuwa kwaya gani mliosikia? Matara iliimba nyimbo mpaka nikashangaa. Kanyoa Magana, eh? Na Mguruka, yes. Kanyoa Magana. Wameimba sana. Sana. Yaani Amen. Nyimbo kama zile wakiziimba safi kabisa. Hata wakati wa semina wapewe kipaumbele. Kwa sababu ni message. Uimbaji ni message na sauti. Basi sio kucheza. Sisi hatuchezi. Wala huwezi kuja kuangalia style kwetu. Unakuja kusikia neno, ujumbe. Kama unataka kuangalia style wanapeleka miguu wapi, pale unakuwa umepotea, sio mahali pake. Mshike jirani yako mwambie Kanani sio mahali pake. Amen. Kwa hiyo utaona wametiwa moyo sana kule. Watu wa Mabira wamenifurahisha mara tu baada ya kutoka na kumtambulisha yule mchungaji, wameenda kumwambia, wamemfuata wale Waislamu na wasio Waislamu, akamwambia wewe ndio umesimamishwa na mchungaji Robert hapa. Sasa ametuambia tukimtaka tukuone wewe. Sasa tunataka alichoacha pale, amesema mkijenga anarudi. Sasa uje utuambie kinachotakiwa, ujenge haraka. Amen. Wakamwambia ujenge haraka, Ujenge haraka arudi hapa. Mmoja akatoa tofali 3,000, mwingine ngoja kidogo, ngoja kidogo. Amen. Mwingine akatoa sehemu kubwa ya kukata udongo. Wengine wakasema mwezi wa pili wote tunaenda kukata tofali za kutosha. Siku ile mwingine akasema tofali zikiwa tayari gari iko hapa uende usombe. Mwingine akasema mimi vibao vyote vya kufyatulia nitatengeneza kama 10 kwa gharama zangu. Wengine wakasema, mataifa tu wasema sisi tunataka utuonyeshe wapi unakata tofali tukakanyage udongo. Haya, piga makofi sasa. Hebu piga makofi kwa watu wa Mabira. Piga makofi kwa watu wa Mabira. Umejitahidi. Amen. Watu wa Mabira, kama unanisikia kwa radio, endelea kufanya hivyo, shiriki na mchungaji wangu wa Kanani hapo. Mfanye kazi na mimi nitarudi Mabira katika jina la Yesu. Aha. Amen. Lakini aishie hapo, alipoenda kufuatilia mtu mmoja aliyeokoka nyumbani kwake, akiwa anapita kwenye kijiji hicho, kitongoji hicho, watu wawili wakamuona. Wakasema, huyu si ndiye alitambulishwa na mchungaji Robert huyu? Sema ni huyu. Wakamfuata nyuma mpaka alipoenda kufuatilia. Wakaingia ndani. Wakamwambia, bwana, wewe ndio mchungaji alikutambulisha, sasa sisi tunakuja kuokoka. Tunaomba tuongoze sala ya toba. Kwa hiyo amen. Kwa hiyo wakaokoka siku hiyo hiyo. Jumapili kulikuwa na mvua kule, lakini kanisa lilikuwa na watu karibu 100. Yule mchungaji anasema, baba, huku ni mafuriko. Ni mafuriko kila mahali. Mvua imenyesha, fikiri hapo ni dogo. Kazi kama hii tungelikaa hapa ingelifanyika? Tungekaa hapa tunapeana vyeo, tunaimba imba kwaya hapa, sijui tunaimba imba vinanda, watu wanaangamia. Yes, very good. Tutoke. Tutoke. Amen. Mungu ametupa karama, ametupa maarifa, ameinvest vitu vingi sana Kanaani. Twende tukawaleze wengine habari ya mema. Tutoke. Amen. Tutoke. Sisi si watu kukaa tena. Makofi nini hivi, ni imba imba hapa lelele. Sio vitu ambavyo Yesu anavihitaji sana. Kukaa kumplizi wakati wote, Yesu wewe ni mfalme, wewe ni mwema, wewe ni nini hivi, ameshasikia sana. Anachohitaji ni matunda. Amen. Anachohitaji ni basi. Kwa sababu hiyo Kanaani tunaenda. Wiki ijayo tunaanza safari ya Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam. Wale walio tayari tunakutanika Jumanne hapa saa 8 kamili hapa, gari itakuwa hapa. Na namba kama ni mwendaji nipate taarifa kabla ya Jumapili, maana gari inaanza safari Jumapili hiyo hapa. Kwa hiyo maana yake unataka unipe taarifa aidha Jumapili yenyewe ili tuongeze viti, yani kama gari linafumuliwa liongeze viti nyuma. Au tufanye vinginevyo. Lakini mtu yote wa Kanaani kokote uliko, ni mchungaji nani, uko huru kufanya kazi na Bishop Robert. Kokote aliko ndiko utakakokuwa. Hakuna mtu akukuzuia kwamba usije huku, usije wapi. No, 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 ni utashi wako tu. Kama kufanyia kazi hapa good. Tukiwa Iringa sawa, tukiwa Dar es Salaam, kaa as much as you need. Yaani kaa kiasi unachotaka. Tukingoa nanga na wewe unangoa nanga. Uwe kama Naomi. Naomi alisemaje? Utakapokuwa ndipo na mimi nitakapo. Hebu angalia kitabu cha Rutu. Kitabu cha Rutu.
Rutu, tunamwona mtu mmoja Naomi. Dada huyu alikuwa mtu mmoja mnyenyekevu sana sana sana. Tufanye hadithi kuwa fupi. Tufanye hadithi kuwa fupi. Wanalazimishwa kuondoka, lakini huyu bwana anakataa. Rutu akaambatana naye. Nataka nikupe andiko hili. Huyu binti anakataa kutoka. Anasema utakapokuwa ndipo na mimi. Sawa sawa. Tusome labda tupate picha tu, tunataka kwenda kwenye sehemu husika tu. Hadithi ni ndefu. Labda tuanze mstari wa 12. Rutu 1:12. Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi sasa ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema ninatumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na wanaume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapata sauti zao wakalia tena. Opa akambusu mkwewe, lakini Rutu akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake, basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruthu akasema, usinisii nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, nawe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana nitendee hivyo na kuzidi, ila kufa tu kutanitenga mimi na wewe. Piga makofi juu ya watu kama hawa. Huyu akukubali kuachwa Rutu, Naomi. Ni Rutu, yes. Akubali kuachwa. Akakaa na mkwewe Naomi. Kwa hiyo tukiwa tunaenda kwenye kutenda kazi, ni wewe mwenyewe tu, bidii yako, kiu yako ya kwenda kukusanya roho za watu. Kama una kiu ya biashara, una kiu ya kazi, una kiu ya mume, kaa huko. Hakuna mtu anayekuzuia. Lakini una kiu ya kuchapa kazi, mtu asikuzuie pia. Sio hilo tu. Ina maana kama tunarudi baada ya semina ile ya mwezi wa 6, kabla ya kwenda Babati, Moshi na Arusha, wakati mwingine Singida, itategemea atakuwa na maandalizi kiasi gani, tutakuwa tunakwenda Kemondo, Mbunda pamoja na Rushwa. Tutakuwa kwenye target. Aha. Amen. Bukoba yote imetiwa mikononi mwetu. Baada ya kuyajua haya sasa tuinamishe vichwa vyetu. Yesu, asante kwa somo hili. Unaenda kumbariki yeye asikiaye, aliye mbali na aliye karibu, katika jina la Yesu. Adui shetani ashindwe katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa kuzijua fikra za shetani.
Kuzijua fikra za shetani. Tunasoma katika Wakorinto wa pili, 2 Corinthians chapter 2, 2 Corinthians chapter 2. Tunaona 2 Corinthians chapter 2. Tunasoma mstari ule reading from verse 11. 2 Corinthians chapter 2 verse 11. Ni sawa? Aya. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili sura pili mstari wa 11, Biblia inasema hivi: Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Tusome wote maneno haya. Read it loudly and clear. Manake kama ukijua fikra zake utamshinda. Kinyume chake usipozijua atafanya nini? Atatushinda. Kumbuka neno hili ni pumzi ya Mungu na lina uhai. Usipojua fikra zake, uwe ni mchungaji, ni askofu, ni mtume, ni mtendakazi, ni mlokole, atakushinda. Mataifa wameshashindwa, na watu ambao wanamshinda shetani ni watu waliookoka. Lakini hao waliookoka nao wasipojua fikra zake, manake atawashinda au atatushinda. Which means ukiwa umeokoka alafu una mafundisho, unaingia kanisani kucheza, unaingia kanisani kusifu, jasho linakutoka kwa mapambio, unarudi hakuna ulichojifunza, hauna hata mstari mmoja kichwani, una andiko unaolijua, manake ibilisi atafanya nini? Atakushinda. Ukitaka kujua unamshinda ibilisi, sikiza vizuri. Ukitaka kujua kumshinda ibilisi, ni pale ambapo una kitu kichwani, unahamisha fikra. Ibilisi anakushinda, atazami kwamba umeshika Biblia mkononi. Kuna watu wanafikiri kushika Biblia wanamshinda ibilisi. Hapana. Kuvaa shanga kifuani unamshinda ibilisi? Hapana. Kusali kama hivi unamshinda ibilisi? Hapana. Shetani umshindi kwa kumjua Yesu kwamba alizikwa Israeli, akafa, siku ya tatu akafufuka. Hapana. Shetani umshindi kwa Bwana asifiwe, kwa shalom. Hapana. Hivi vyote ni vitu vidogo vidogo. Whether unasema shalom, Bwana asifiwe, whether unasema ubarikiwe, kwake sio muhimu. Muhimu pale anamwogopa mtu ambaye maandiko yale, yani unapotoka ibada hivi kuna kitu kimeingia, kuna andiko unalo kichwani. Kwa hiyo hata unapoanza kuomba unasema imeandikwa katika kitabu cha Samueli, Shimei alimtukana Daudi. Daudi akawa amemzuia Itai Mgiti akataka kumkata kichwa. Daudi akasema mwache mtu huyo, hatuwezi kufanikiwa bila matatizo. Kwa hiyo Bwana, najua napita mazingira magumu, Shimei kanyanyuka kinyume changu na roho yangu inanituma nimkate kichwa, lakini Daudi nasikia anasema Nisimdhuru. Huyu mtu hata akiwa kwenye maombi unaona kabisa ametulia, ni imara, yani kama ni mti, ni nguzo ya zege. Lakini yuko mtu anaomba tu, Bwana okoa, lakini upepo unaweza kupeperusha tu. Kitu kidogo ameyumba. Naongea na watu. Ukiwa na simu yako ya mkononi, labda screen touch au simu yoyote ile, mule ndani una feed majina ya watu, sawa? Mengi, wakati mwingine mpaka 500, simu zingine mpaka maelfu. Labda chukua watu 100 tu, una simu ndogo ya watu 100. Ukiwa na simu ya watu 100, ikiwa yote yale majina umeandika kwa mkono wako, ukuandikiwa na mtu, namba umesave mwenyewe na jina umeliandika mwenyewe. Lakini kama unataka kumpata mtu, kumtafuta mtu, jina lile unalitoa kwenye simu, unalitoa kichwani? Simu kazi yake nini sasa? Jamani, hebu niambie, simu kazi yake nini? Kuhifadhi yale majina. Lakini kama kichwani hamna kitu, upate kitu. Yale majina yanaweza kuwemo kwenye simu, yamo kabisa, lakini inakutegemea na kichwa chako. Kama jina umelisahau kichwani, simu haitakusaidia mpaka ujue alphabet. Angalau uanze na A, S, so and so, baadaye ndio jina. Kuna simu za kisasa zinaweza zikaleta jina lako moja kwa, ukianza na A inakuletea majina yote ya Ali, Aruna, Amisa, Anodi. A yote inakuja, Amoni, nani nani vinakuja hapo. Simu zingine ukiandika A, A inakuangalia tu mpaka umalizie jina lile lote. Kwa hiyo sasa, pamoja na usaidizi wote wa simu hiyo, usipojua hata kasehemu kadogo, simu haikusaidii. Likewise na Biblia. Usipojua kitu kichwani, Biblia haikusaidii. Kwa hiyo shetani haiogopi Biblia, anaogopa mtu mwenye vitu katika jina la Yesu. Kumbe ni lazima ujifunze Kristo, ujifunze Biblia, maandiko yale yajue. Kwa hiyo unaposimama kuomba, yale maneno yanatoka kichwani. Mimi nakuja na Biblia hapa, lakini vitu vingi vimo kichwani. Biblia inakuja kunisaidia, inahifadhi vitu, inakuja kunisaidia. Kama sina mahali ninapotaka, lazima nikumbuke Lutu, alafu niende kwa Lutu, nikumbuke sentence ile, nishuke nitafute mpaka ni. Sasa wewe hata kitabu chenyewe cha Rutu hujui kiko wapi, utamshindaje Ibilisi? Hujui kitabu. Sasa hivi nikikwambia nitafutie kitabu cha Obadia, inaweza kukuchukua dakika 10 mpaka uangalie orodha ya vitabu vyote. Nikikwambia tafuta kitabu cha Habakuki, Maombolezo, wakati mwingine kitakusumbua kwa muda. Nikikwambia nitafutie kitabu cha na Lutu bin Sila, amna, hatuna Lutu bin Sila. Umu hatuna Kitabu cha Yoeli itakusumbua. Licha ya vitabu, ukiendelea ukiendelea ukiendelea, unaanza kujua mpangilio wa vitabu. Kinaanza kitabu fulani, kinakuja kitabu fulani, kinakuja kitabu fulani. Ukiendelea endelea, unasogea sogea mpaka Samueli wa kwanza, unajua Samueli, ukiendelea unajua Zaburi, unaweza vyote vikapiga piga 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 piga. Ukifika Daniel vinaanza kuchanganya. Hujui kipi kinafuata, kipi kinaendelea. Unaweza ukamjua Daniel kichwani, unaweza ukamjua Hosea kichwani, ukamjua Yoeli, lakini hujui anaanza kati ya nani na nani, kati ya Amos au kati ya Yoeli. Hebu msikie jirani yako, muulize, kitabu cha Habakuki kipo kati ya Obadia au Yoeli? Kiko wapi hapo katikati? Jibu unaona ni rahisi kwamba ufanye nini? Uvijui mpaka tena urudi kwenye Biblia. Sasa nimekupa tu mifano miepesi. Ibilisi tunaweza kumshinda kama tunajua fikra zake. Kama tuzijui, kinyume chake anatushinda.
Nataka unisikie vizuri. Nafundisha somo fupi sana hapa leo, lakini nataka unisikie vizuri. Kinyume chake anafanya nini? Anatushinda. Biblia inasema asije akawashinda kwa kutokujua fikra zake. Fikra ya shetani ya kwanza kabisa, hataki watu waokoke. Fikra ya pili, wafanikiwe wakishaokoka. Anaweza kuzuia usiokoke, ukamshinda ukaokoka, lakini hataki ufanikiwe. Sawa sawa. Ya tatu, hataki uende mbinguni. Mambo matatu nitayafafanua. Ya kwanza nini? Ya pili? Ya tatu? Kinyume chake Mungu anasema katika Yohana, mpenzi naomba katika mambo kama roho yako. Katika Yohana anasema mpenzi naomba ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Huyo ni nani? Huyo ni Yesu. Shetani hataki ufanikiwe, hataki uokoke. Atakuzuia sana sana usiokoke. Ataweka nguvu kubwa na majeshi yatakulinda, akikuonyesha peremende, akikuonyesha uasherati, ulevi, uongo, akikuonyesha vitu vizuri vizuri vya dunia, usifanye nini? Unasema nikivikosa hivi, atakuonyesha pombe, atakuonyesha sigara, nikivikosa hivi itakuwaje? Kwa hiyo mtu wokovu anautaka, lakini anasema subiri kidogo, subiri kidogo, mwisho mauti inamkuta. Wengine hawataki kusikia kabisa, wamefungwa, hawataki kusikia habari za imani wala uokovu. Anawatafutia dini, anawapa, anasema na sisi ni kama nyinyi, tuna jengo lina msalaba, tunamtaja Yesu. Mkiombea na wao wanasema na sisi, shetani anasema na nyinyi ombeeni kwa kutumia vitu hivi. Anasema na sisi kwetu tunafanya nini? Tunaomba. Mkienda kuhubiri na wao wanaanza mikutano ya kuhubiri. Anasema na sisi tunahubiri. Leo hii mpaka Waislamu wanahubiri, wana mikutano na wao. Ni kweli? Wanazunguka na wao kila mahali. Kwa hiyo Ibilisi anawaletea kitu mbadala ili wasiokoke. Kwa hiyo ukibahatika kupata mtu aliyeokoka, yani ukiokoka wewe unayenisikia ni neema. Ndio maana tunazungumza uokovu ni neema. Umeshinda sana mpaka kufikia hatua ya kuokoka. Ndio maana ndugu zetu hao ambao wamebaki nje, wazazi wetu, mama zetu, tuwaombee. Hakuna namna ya kuokoa, si kwa kamba, si kwa viboko, hawawezi kuokoka. Hivi unaweza kumchapa mtoto aokoke? Na kupiga uache pombe, uache sigara. Unaweza kupiga mpaka asubuhi. Akimtoa kwenye kamba anaenda kufanya nini? Anarudi kulewa. Lakini inatakiwa nao ukishaokoka hata wakupige uache wokovu. Usiuache. Wakikupiga wakikufungua, umo kanisani. Mume akikizuia kwa namna gani, akikuachia, umo wapi? Mtu wa mataifa huwezi kumpiga ukamuokoa, na mlokole huwezi kumpiga ukamwachisha uokovu wake. Hapo ndio ngoma draw. Lakini walokole wengi bahati mbaya wakitishwa tishwa kidogo tu na wanaume zao, wakitishwa tishwa na wazazi wao, wewe ulikuwa Muislamu, nani akakwambia kuokoka, tunakukata kichwa chako. Mama msiniue, ngoja niangalie upya, ngoja nimuulize mchungaji. Yuko tayari kuacha imani kwa sababu ya kuogopa fimbo, kwa sababu ya kuogopa upanga. Mataifa hata ukimchapa ache pombe atazirudia tu, wala hawezi kukukubali. Ndio maana Mungu akusema tuwachape fimbo waokoke, tuwaombee. Na wewe uliokoka usikubali kurudi nyuma kwa sababu vitisho vyovyote katika jina la Yesu. Ndio. Are we together? Kwa hiyo kwa misingi hiyo, ndugu zetu hawa tuwaombee sana. Tenga muda, omba juu ya jamaa zako walio wa karibu. Kwa kufata maandiko, nitakuokoa wewe na Lutu aliokoka yeye na aliokoka peke yake, nyumba yake yote ilikataa. Lakini Ibrahimu aliokoka yeye na nyumba yake. Watu 8 wakaokoka naye. Kwa hiyo unasimama kwenye ahadi ya Mungu, unamsihi Mungu mpaka ndugu zako wanaokoka. Unavunja ukuta wa zege wa dini. Pasua, vunja. Unataja majina ya dini ambazo zimewashikilia. Unataja majina ya vitu ambavyo vimewashikilia. Unajua watu wameshikwa na dini, wameshikwa na ulevi, wameshikwa na vitu hivi. Unakanyaga, unavunja kila siku. Amen. Wafungwa kule Mexico wanafungwa kwenye ukuta mmoja mkubwa sana. Siku moja wakatoroka kwenye gereza. Wakawa wanaingia kwenye ukuta mgumu sana, wanatoboa kwa nguvu zao zote. Inatoka sehemu ndogo sana, wanakwenda kulala. Siku ya tatu, wiki, mawiki, mwezi, mwaka, wanaendelea kufanya nini? Mwaka wa pili ukuta ulitoboka, wakatoroka wote. Lakini wangekata tamaa, wangetoka. Kwa hiyo na sisi tunapoombea watu, usikate kwamba nimeomba sasa mbona hajaokoka mchungaji, mwanangu hajaokoka, mjukuu wangu hajaokoka, mama yangu hajaokoka. Endelea kuvunja ukuta wa zege. Endelea kuvunja ukuta wa dini. Kila siku ni kidogo kidogo, unapiga tu unaondoka. Unapiga tu unaondoka. Usiangalie umekuwaje. Wewe unapiga unafanya nini? Lakini eventually ule ukuta utabomoka. Wewe umeokokaje? Tulikuwa tunavunja hayo mawe. Unaambiwa wokovu na ukataa, lakini tunaendelea kuomba. Tunaendelea kuomba. Hatukati tamaa. Eventually leo huko hapa. Unamwabudu Yesu katika jina la Yesu. Amen. Haraka haraka twende namba 2. Namba 2 inasemaje? Shetani hataki ufanikiwe. Hataki tufanikiwe. Mungu anataka tukishaokoka tufanikiwe. Tufanye shughuli zetu, biashara zetu. Anajua fedha, Mungu anajua fedha yetu ina thamani. Fedha mlokole atatoa zaka, atatoa kidogo amtumikie Mungu, nyingine atatumia kwa matumizi yake. Lakini pesa ya mlevi haiji kwa Yesu kabisa. Ni kweli. Lakini ya mtu aliyeokoka itakuja kufanya kazi yake. Atasikia tuna mkutano Dodoma, atatoa. Tuna mkutano Kanyamagana, Bushangaro, atatoa. Anasikia tunaenda kuhubiri kwa radio, atachangia. Hata akiwa maskini kiasi gani, hela yake itafanya kazi walau kiasi fulani kwa Mungu. Ya mataifa haifanyi kabisa, ya mchawi haifanyi kazi kabisa. Kwa hiyo utaona Mungu ni haki yetu kubarikiwa, ni haki yetu kufanikiwa, ni haki yetu kuinuliwa. Lakini Ibilisi anataka, ukimshinda kwenye wokovu, anakuja kuziba miundombinu yote ya baraka zako. Anaziba kazini, anaziba kwa meo, na meo ni kama alikuwa anakuamini, anaacha kukuamini, alikuwa anakuwekesha pesa na kunyang'anya zote. Anazibaziba kila mahali ili akukomeshe, ili uache. Ni kama anakuchapa vile fimbo, ili uache urudi kwake, urudi nyuma, urudi kwake. Lakini kama tulivyojifunza, kama mataifa arudi kwake, na mimi sirudi. Kama mataifa haji kwenye wokovu kwa kumchapa, na mimi siendi kwa shetani kwa kunichapa. Kwa hiyo hata akizuia kile, akazuia kile, akazuia miundombinu hii, akajaribu kukuweka katikati, una mbele huna nyuma, hata hapo utalitaja jina la Bwana. Kwa hiyo ukijua fikra hizi kwamba hataki nifanikiwe, okay fine. Kama hataki nifanikiwe, ataziba biashara zangu, ataziba mahali hapa, ataziba mahali pale. Kazi yetu ni kwenda kuzibua. Tumepewa mamlaka ya kuzibua. Tunaombea biashara zetu, tunaombea shughuli zetu, tunaombea kazi zetu, tunaombea watoto wetu. Kila mahali tunapofikiri anaweza kuziba, tunaenda kuombea mapema. Amen. Sasa inaonekana hujanielewa vizuri. Ngoja nikufafanulie tena kidogo. Umeitika hujanielewa vizuri. Nitazame.
Ninaposema ina maana ukishaokoka kama huyajui haya kwamba shetani anaweza kuziba riziki, anaweza kuziba baraka zako, anaweza kuzuia mafanikio yako, kama huyajui manake huwezi kuomba. Sawa? Kwa hiyo hata maombi yako yatakuwa Baba onekana, Baba onekana. Sasa kujua fikra zake ni kujua shetani kumbe ataki nifanikiwe, kwa hiyo ataziba hapa. Kwa hiyo unakuwa proactive, unaenda kabla yeye hajaenda. Ambaye hajui fikra zake anangoja ameshambuliwa ndio anaanza maombi. Amen. Akishapigwa biashara zimekufa ndio Baba nisaidie. Kwa hivyo huyu hawezi kuomba vizuri, ataomba kwa kunungunika kwa sababu hana hela. Mungu, mtaji wangu umekwisha, nilikuwa nautegemea huo masikini, lakini cha shetani kimenionea, lakini Mungu ulikuwa wapi mpaka ananionea? Lazima kuna maneno fulani utayapitisha ya lawama kwa mbali. Kwa hiyo wengi wetu tunaomba tukishapata shida. Mungu anasema tufanye kabla kwa kujua fikra zake. Hapa Ibilisi anawaza hivi, tunaenda kwenye mikutano, Ibilisi lazima awaze kutuzuia. Kwa hiyo tunaanza kumshambulia kabla kwenye maombi tunasafisha njia, tunashindana, tuna kongamano, tunampiga kabla, tunamshambulia kabla, tunavunja miundombinu yake. Tunajua kazi zake ni kutega madawa barabarani. Ameshatuambia kashangake hapo, unatega madawa, gari ikija inafanya nini? Inapinduka. Tunashambulia, tunaombea malaika wa kusafisha njia, tangulia. Kwa kwenye maombi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tunaomba kabla hajashambulia, akija anakuta hana nafasi tena. Sasa kwa mtu ambaye hajui hayo mambo, aombi. Hata akiomba hajui sehemu gani azibe. Unakuta anaomba tu. Sasa tunaenda kuhubiri Dar es Salaam. Sawa? Yeye yuko hapa anaombea Bwana, lete watu mahali hapa wajae. Ongeza kanisa Bwana. Kule ameacha kuombea, ndiko shetani atashambulia. Huko haendi sana. Kwenye kujaza kanisa huko hayumo. Anajua nyinyi mnakoenda na yeye anatangulia kule. Kwa hiyo unakuta unamaliza masaa hapa unaombea Bwana ujaze kanisa. Watu wapate gari Bwana, nataka ninunue gari mwaka huu. Kiwanja. Roho Mtakatifu nataka nipate kazi. Huku watu wanaenda kazini, wewe unaomba nini? Kwa unaomba mafanikio. Kwa hiyo unakuta kule yeye anakushambulia mapema sana, unashindwa. Lakini ukijua kwa vyovyote naenda hivi, shetani atakuwa huku mbele. Amen. Kwa saizi ninaenda Mabila, lazima wachawi watakuwa huku. Hawawezi kuwa pengine. Ndio shughuli zao na wao wanasikiliza, wanasema hawa baba wanaenda huku na sisi tunatangulia huku. Hawaendi pengine. Kwa hiyo unajua kumbe kwa vyovyote vile Ibilisi atakuwa hapa. Amen. Golikipa mzoefu wa goli ukienda kupiga penalty, anajua hapa aliposimama atatumia mguu. Amen. Ukipiga anaruka huko huko anapangua. Ndio anaita golikipa bora duniani. Asiyejua ajui mguu gani unapiga, unapiga huku yeye anarukia huku. Sasa na Ibilisi anataka tumjue hivyo kwa vyovyote tunaenda kwenye mkutano wa hadhara, lazima wachawi wafanye nini? Sasa lazima tuwashughulikie. Kwa vyovyote kwenye ibada hii lazima mtoto wa Ibilisi akosi. Sasa wakati kabla tujapanda kwenye madhabahu, kila mtu ashindane na roho zote za kuzimu. Kama mtu amekuja kwa hila, kama mtu amekuja na mabomu yake kutoka kuzimu, yamlipukie mwenyewe. Akiyabonyeza yasifanye kazi. Shindana, bomoa. Kwa hiyo unakuta watu wanaomba kwa wakati kabla mtu hajalipua. Sasa mtu yuko amekaa na mabomu, Bwana omba juu ya kwaya, omba juu ya watu wengine kule wapate kufanikiwa. Baba, mnapoteza muda, mlipuaji yuko hapa. Lakini kwa sababu fikra zile hamjui, yani hamjui kwamba kuna possibility kubwa shetani akaja. Hamjui. Kwa hiyo mnashindwa kuomba. Hamjui kwamba unapoenda majeneta shetani atalipua, umeme ataukata. Kwa hiyo mtu anaenda kuhubiri, hana generator, hana chochote, anasema umeme utakuweko tu. Akifika kule umeme unakatika, generator hana, anakwama. Kuzimu wanashangilia, wanasema alienda kufanya kazi leo, hongera. Lakini hawa wangemjua, wanajua kwa vyovyote shughuli hii haikosi nini? Ushindani. Generator beba, la pili beba, Kila kitu weka kwenye gari. Kama kuna mixer mbili zote zibebwe. Alafu tutamshinda kule. Akija akipiga hapa tunafufumua hapo. Basi. Kwa hiyo Ibilisi hawezi kutushinda kama tunajua fikra zake. Do you get something? Umepata kitu hapo? Umeokota kitu unanisikia kwa YouTube? Kwa hiyo ni vizuri ukajua shetani anafanyaje kazi. Ukishajua anafanyaje kazi, unamshughulikia mapema. Na ukitaja jina la Yesu lazima aondoke, lazima akimbie, lazima ashindwe. Amen. Kongamano hili tunanyunyiza damu kwenye mipaka yote ya kanisa, kuanzia barabarani. Damu ya Yesu. Nyunyiza damu, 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 damu. Fence ya damu ya Yesu. Akikanyaga apaungue, adondoke, tumkamate, kamata, weka hapa, kamata, kwa imani tu. Kwa imani tu. Na kweli wakija wote wanadondoka. Wanakamatwa kweli kwa sababu umetega mtego. Ndio. Wanakamatwa kweli kwa sababu umetega mtego, lazima atadondokee mule. Lakini kongamano linakuja, wewe unashughulika na vitu vingine tofauti ambavyo havipo. Biblia inasema ukiomba neno kwa wakati ni vizuri sana kujua kuchagua wakati na maneno. Usiombe tu mradi kama mtu anayepayuka payuka. Biblia inasema usipayuke payuke. Kupayuka ni kutoka kujua unaombea nini. Ombea kitu kwa wakati. Mwenye masikio tatu nimesema nini? Aha, labda kabla sijaja habari ya kwenda mbinguni nikufundishe kitu kimoja. Hebu tuende hiyo tatu tumalize, muda sio rafiki sana. Nikiendelea hapa tutakwenda muda mrefu. Sikiliza. Shetani hataki tuingie mbinguni. Kwa hiyo anachofanya, ukimshinda kuokoka ukaokoka, atasema well, umenishinda hapo, mwache aende. Atakuzuia kwenye mafanikio. Ukimshinda kwenye mafanikio, yani manake ukamshinda, atasema well, sasa huyu mtu akakuwa ameokoka, ili asiendelee kupata maarifa, nimzuie asipate, asije kanisani, asisikie neno. Kwa hiyo unakuta kuna watu wengi wameokoka lakini hawana muda wa kusikia wala kusoma neno. Kwa hiyo hawaji kwenye mafundisho. Kwa sababu hauji kwenye mafundisho, ndiko kuna maji ya uzima, ndiko kwenye maji, ndipo kuna neno la kufanya uwe safi, ndipo kuna kituo cha kujaza mafuta. Kwa kuwa hauji, basi unakuwa dhaifu. Kwa hiyo wewe anakupeleka kwenye harakati za biashara, shughuli, anakuonyesha mambo ya dunia hii. Ununue gari, ujenge kama fulani, uweze uwe na hiki kama fulani. Kwa hiyo unajikuta muda mrefu unahangaika na maisha. Unataka kufanikiwa. Unamkuta kijana mwenzio, mlisoma wote, mlikaa wote, yuko ana Prado, ana nyumba, ana shamba, ana nguruwe. Anamwambia bwana, mimi mwenzio, wewe mpaka sasa vipi, uko wapi? Nimo nimo tu. Unafanya nini? Yaani, sema kweli sina hata cha kufanya. Oh dear. Unachelewa, umri ndio wenyewe huu. Ukingoja miaka 40 50 utakuwa umechelewa. Changamka sasa. Una nyumba? Yara. Mmekalia kalia ukovu ukovu bwana siwe. Walokole wote karibu ni maskini tu. Kanisa gani unasali? Kanani. Wale wana misimamo mikali. Sasa hivi wokovu ni kidogo kidogo, tafuta makanisa ambayo kidogo yamepoa poa. Pale unaendelea kusali lakini wana uhuru na freedom, unaenda kufanya shughuli zako, hawazuii. Hao wengine wenye misimamo mikali hawa, ukiona mara hiki usifanye, hiki usiguse, utaishi vipi katika ulimwengu bwana? Tumia akili, use your brain my dear. Anaweza kuonekana unacheka tu, bwana acha tu, lakini ile sumu imefanya nini? Itafanya kazi. Ukilala sauti inarudi, use my brain my dear. Unafanya nini? Nipo tu, inakurudia. Unacheka kitandani huko peke yako unacheka. Hey. Lakini sumu ile itafanya kazi. Ikimaliza mwezi ile mbegu inaota. Amen. Ukishaota, ibilisi anajua ile mbegu aliyoipanda imefanya nini?
Anakuja kutazama. Yule yule anakuja sasa, bwana sasa, alo, kuna kazi hapa. Unaweza? Ah, mzee ninaweza kabisa. Njoo. Usilale. Tunatoka tukiingia kwenye ofisi hii, mnapanga foleni toka asubuhi mpaka sasa ibada hiyo umekosa. Hapa una huduma, hapa ni kiongozi wa zone, kiongozi wa kwaya, kiongozi wa nini, umekwama uko kwenye foleni ya kutafuta kazi. Amekuweza hajakuweza? Utazofika, utazofika. Atakupa kazi, atakwambia masharti yangu, nataka ufanye kazi haina Jumapili, haina Jumatatu. Ila unaweza kupata nafasi ya mapumziko siku moja moja. Kwa sababu umeshapanda ile ile mbegu. Nasema basi nitaenda kuomba kanisani mchungaji kidogo kwenye kwaya nipumzike. Kuna wengi wanakuja kuomba kwenye kwaya wafanye nini? Uongozi wa zoni, mimi kwenye kwaya nzuri kila mahali umekwenda. Atapunguza bidii yako ya kuomba, bidii yako ya kutoa, bidii yako ya kufanya kazi ya Mungu. Taratibu eventually unakuwa baridi kabisa. Kwa hiyo akisha kuwekea baridi hiyo, manake mbinguni ufanye nini? Unakuwa baridi tu, yani neno ulisikii chochote, uelewi, kutoa utoi, kuomba uombi, kuimba tena utaki, kushuhudia chochote utaki, unakuwa baridi. Alafu anakuacha hapo. Akimaliza mission yake ikikamilika, akutoi kwenye kanisa, anakuacha hapo. Lakini unakuwa zombie. Unakuwa nani? Mshike jirani yako mwambie kama ulivyo. Wewe ni zombie. Kama ulivyo zombie. Lakini nikufundishe neno la mwisho hapa. Ukiangalia katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 nasema wengine waliopandwa kwenye miba ndio wale walisikia neno Mungu likawa alifanya nini? Alizai. Kwa sababu ya shughuli na usumbufu wa mali ulisonga lile neno likawa alifanya nini? Alizai. Andiko hilo linatosha kwenye eneo hilo. Lakini Mathayo 13 utapata maneno hayo. Lakini mwisho hapa nataka kukumaliza kwa kusema hivi. Tufanye nini ili tumshinde? Lazima tujue fikra, mawazo yake. Ukiyajua mawazo yake utamshinda. Ukijua kwenye msiba hapakosi wachawi, kwenye sherehe yoyote unayoalikwa hapakosi uchawi. Ukijua kwenye shule unayoenda kusoma, kwenye chuo hapakosi uchawi. Ukijua mahali popote ulipo wachawi ndiko wanakoenda, utamshinda kiurahisi, kwa sababu utamtambua kabla hajakutambua. Amen. Kwa hiyo utachukua tahadhari mapema. Kutokujua kuna kufanya unaenda kama ng'ombe endavyo machinjioni. Lakini kujua tu kuna kufanya uchukue tahadhari. Mwenye masikio haya, sikilizeni hapa, ninachofundisha ndio cha muhimu zaidi kuliko hata andiko unaweza kutafuta kwa muda wako. Wewe sikiliza hiki kama utakielewa vizuri. Maana wewe ndio unaenda kwenye masherehe hayo. Wanaokupa kadi uende ni wao au marafiki zako. Tunaisa leo wote njooni, tunagawana, utaenda mbio mbio kama ng'ombe anaenda machinjioni. Unaenda kupata isa, wanakuchinjia huko. Unarudi huko homa homa. Nimetoka tu pale nasikia baridi kali sana. Kichwa kinagonga, wala hujui chochote. Kumbe amekumalizia kwenye isa. Ukujifunza chochote wanakuchinjia huko. Unakuja hapa mara upele, mara unajiwasha mwili mzima, mara unatoa harufu mbaya, unashangaa umetoka wapi? Umetoka kwenye isa. Naongea na watu. Umetoa sehemu gani? Kwenye isa. Sherehe leo wana sherehe, wanajua kubuni sherehe. Leo hii sherehe ya kumwaga nesi fulani, sherehe ya kumwaga mwanafunzi mwenzetu, sherehe ya kumwaga mwanajeshi, sherehe ya kumwaga mkuu wa wilaya, sherehe ya kumwaga mkuu wa mkoa, sherehe ya kumwaga mtoto, sasa sijui vitu gani, vitu gani, sherehe yasiyoisha. Na wewe kwa ubwabwa ndio mwenyewe. Ukisikia ubwabwa mahali unaacha vyote. Huko ndiko utarudi huko, mambo yako yameharibika. Kwa sababu hujui fikra za shetani. Mwenye masikio.
Na asikie. Sikiliza jambo lingine hapa. Ikiwa unataka kumshinda Ibilisi, tumesema lazima ujue nini? Kujua fikra zake ni bonge la ushindi kwa mtu aliyeokoka. Na kufeli kujua fikra zake ni kushindwa kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, mbinu anazotumia shetani ni hizo, lakini zingine anazotumia ni lazima ujifunze namna gani ya kumshinda. Yeye anajifunza namna ya kukushinda, na wewe ujifunze namna ya kumshinda. Kwa mfano, mwanamichezo anayepigana mieleka, stress, mieleka, wale wanaopigana mieleka, unaona mtu akapigwa kabisa, pigwa mpaka amelala, alafu yule referee anapiga chini, pa ya kwanza, pa ya pili, akipiga tatu anafanya nini? Ananyanyuka, anajua huyu bado yuko kwenye mashindano. Unaweza kudhani kapigwa kabisa kalala, lakini ananyanyuka tena, anaendelea na pambano. Wakati mwingine yeye ndio anakuja kushinda. Kwenye mpira unaweza kuona watu wameshinda mabao matatu, lakini huwezi kuona wachezaji wanakata tamaa uwanjani. Wanaendelea kucheza mpira tu mpaka dakika ya mwisho, wapo tu. Kwa nini? Wanaamini baada ya muda mabao haya tutarudisha. Wana imani. Ile ni imani. Imani ikikatika, wanachukua mpira wanaweka kwa pani, wanasema Bwana tumeshindwa. Lakini wanaendelea kucheza ule mpira, ingawa kuna washabiki wanawazomea, ingawa kuna hali ya kukatisha tamaa, magoli ni mengi, muda unakimbia, lakini wamo wanacheza kabumbu. Eventually dakika zimebaki 1, 3, dakika wameenda nyongeza, wanarudisha mabao, sio mabao tu, wanashinda. Kwa nini wana spirit ya namna hii? Kwa nini wanakuwa na moyo huu? Hawakati tamaa, pamoja na kwamba wamefungwa already, lakini wamo. Amen. Wamo. Tazama mpiganaji wa bondia anapigwa, jicho linavuja damu, yuko pale amechoka, ulimi unamtoka, anawekwa pale, anamwagiwa maji, anagangwa pale, anawekwa mabandage, anarudi wapi? Damu zinavuja, lakini yumo. Unaweza ukampiga raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, anakijua raundi ziko 12, bado anapambana tu. Ungeweza kusema wakati mwingine unasema ningekuwa mimi, si kwa nini niendelee kuumia namna hii? Naacha tu basi, nampa ushindi huyo. Lakini unaona mtu yumo na damu zake, ana imani. Yaani imani ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo utaona kwenye jambo lolote ukikosa imani umefungwa. Kwenye ulokole ukikosa imani umefanya nini? Umekwisha. You are finished. Lazima ukitaka kushinda kwenye mtu uliyeokoka usikate, hata kama unapambana. Unajua sisi tuko kwenye mchezo na tuko kwenye mbio, tuko kwenye race, tunapambana tuingie mbinguni. Ibilisi anataka tuingie motoni. Kwa hiyo lazima tuko kwenye mapambano, tuko kwenye michezo. Kwa hiyo usije ukakubali kukata tamaa kwenye imani yako, kwenye mapambano yako. Usichoke, endelea kushambulia. Hata kama unaonekana Ibilisi amekusukuma nje ya uwanja, amekupiga umejeruhika, amekupiga umefahamika kabisa kwamba huyu kapigwa, ingia uwanjani, bado cheza mpira. Amen. Shetani amekupiga, unaonekana kama umepigwa, raundi bado zipo, filimbi ya mwisho haijalia. Endelea kusukuma kabumbu, endelea kusonga mbele, endelea kupambana. Mwambie Ibilisi dakika 90 bado zimeongezwa dakika 3, nitakushinda kwa jina la Yesu.
Hey. Yes. Amen. Sikiliza. Kumbe utakiwi kukata tamaa. Mwiko kwa mwanakwaya kukata tamaa. Mwiko kwa mchungaji wa Kanani kukata tamaa. Mwiko kwa askofu wa Kanani kukata tamaa. Mwiko kwa mtendakazi kukata tamaa. Mwiko kwa fundi mitambo kukata tamaa. Mwiko kwa viongozi wa zoni kukata tamaa. Hakuna kitu kibaya kama kukata. Ibilisi anasukuma mashambulizi, anachotaka yeye ukate tamaa. Mtu anakupiga lakini unaona bado umo tu. Anapiga ngumi, lakini unashangaa jitu linasimama tena. Yaani kama unavyosimama yeye mwenyewe anachoka. Yaani unaweza kuona mtu ameshinda, amechukua ubingwa, lakini leo amevuja damu yeye. Lakini ana ushindi. Ndio amepewa trophy ile, amepewa kombe lile, kapewa ushindi ule. Lakini yuko hoi. Lakini ndio mshindi. Kwa hiyo Mungu anasema Ibilisi yeye anachofanya ni kutukatisha tamaa. Binti ukae unaona hujaolewa muda mrefu, unakata tamaa. Kijana unaona mambo yako hayaendi, unataka ufanye hivi, uoe, ufanikiwe, uwe na chumba, uwe na nyumba, mambo hayaendi, unakata. Unaona kila kitu unajitahidi kukimbia we, lakini unaona ufiki uko mwisho. Ibilisi anakuingia ukate tamaa. Na anakuambia haya maisha namna mpaka lini? Utakaa kwa wazazi wako mpaka lini? Utategemea ndugu mpaka lini? Utategemea mtu fulani mpaka lini? Maisha gani haya? Si bora ujilipue. Ndio unasikia watu wanasema ninaenda kufanya nini? Kujilipua. Kujilipua, anaenda Freemason. Lakini ni mchungaji unafanya kazi kwenye kituo, mambo magumu, usikate. Ni swala la muda tu, uko ushindi mbele. Yako mafanikio mbele. Dakika bado zipo. Utashinda kijiji hicho, utashinda mji huo katika jina la Yesu. Unaombewa, ya kwanza hamna kitu, ya pili hamna kitu, ya tatu unakata tamaa. Unaona mtu alikuja kwa imani, hey, niombe, hey, niombe, napona, Ukiomba ya kwanza, pili, ya tatu, ya saba, ya 10, ya 15, 20. Vipi nikuombe? Naendelea. Mshukuru Mungu tu. Vipi? Kwa kweli nimeomba. Hata huyo Robert mwenyewe ameshaniombea. Huyo Robert unayemsikia huyo ameniombea, ameweka mikono na miguu wapi? Mimi ni wakufa tu. Unakufa kweli? Ibilisi anakatisha tamaa, uzima wako upo, lakini anaukatisha mpaka ukiri kwamba mimi ni wakufa. Anasema tayari. Mimi sitaenda mbinguni tayari. Mimi siwezi tena kuendelea tayari. Usitamke haya maneno hata kama mpendwa amekukwaza kiasi gani. Mtama kanisa, ayo mwiko kutamka maneno kama hayo. Nitapambana tu ame yeye, lakini mimi ni kisiki cha mpingo. Hakuna wa kunitoa Kanaani hapa. Sio maneno ya watu, sio kelele za watu. Waache waseme, lakini mimi nasonga mbele. Humu kuna watu wengine wanawaendea wapendwa kuwakatisha tamaa ili wachoke, ili washindwe. Wako humu. Wao wanaendelea, lakini wale wengine wanawakatisha. Sasa ukikuta naye ni mchanga, hana neno lolote analolijua, yumo yumo tu ibada ahudhurii kama hivyo ahudhurii. Akakutana na somo anasema, unajua mchungaji alichokusema lele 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 lele. Na yeye kwa sababu hana chochote amekata. Kumbe pambana mpaka dakika ya yaani, hata kama mchungaji anakufukuza, nenda, toka nje, nenda kule, baadaye rudi. Unafikiri hata kama babako mzazi ukimwendea mara 7 mara 8 ataacha kusamehe? Hey, lakini sasa umeenda tu, ameniambia niondoke, naondoka, nenda. Kumbe shetani kazi yake ni kukatisha tamaa. Na ujue hii ndio silaha kubwa ibilisi kwa watu waliookoka. Na usipojua fikra zake, nataka niwaambie watu wengi wanarudi nyuma kwa sababu hawajui fikra za, wanaacha imani, wanapelekwa mbali kabisa.
Ibilisi ni mdanganyifu, ni mwongo. Silaha hizi ndizo nazozitumia. Kwa hiyo tusikubali kukata. Kama umeombewa ya kwanza, rudi hata mara 700. Nitapona, sitaenda kwa mganga, mponyaji wangu ni Yesu, sijawahi kuchanjwa chale, sitachanjwa chale, sitaenda kwa mganga. Mganga naye ni binadamu, anahitaji kula, anahitaji kunywa, anahitaji nguvu na pumzi ya Mungu. Aliyemuumba ni Yesu, nitaenda kwa Yesu. Lakini mtu anatoka kanisani eti anaenda kwa mganga wa kienyeji. Huyu ni kwishine. Amen. Huyu ni kwisha. Kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Amen. Anatoka kanisani anaenda kwa mganga. Oh, kuna mwingine kaambiwa, nimekuta nabii kule, mzungu amekuja anatumia maji. Lele, hawa wanakuwa ni watu ambao wana misimamo. Shetani anawapeperusha anavyotaka. Lakini mtu ambaye amejua fikra za ibilisi, sitokata, kurudi nyuma kwangu mwiko, mbele daima. Amen. Kwa hiyo maneno yako huwezi kuyasema haya kama huna imani. Na endelea kuombea jambo lile lile. Usikate. Ibilisi akiombea lile ukiona hamna majibu, anakuambia hamna kitu sasa. Angalau umeshaomba, hamna majibu, hamna majibu. Acha tu. Acha tu. Mungu mwenyewe ataangalia tu. Akiona akupe atakupa, akiona gani? Acha tu, acha mikononi mwa Bwana, liache mikononi mwa Bwana. Hapana. Mungu anafanya kazi kwa sisi kuomba. Yaani ni kama moto unawaka kwa kuni zinazochochewa. Huwezi kusema acha tu, ni moto wenyewe utawaka. Utazimika tu. Utawaka eventually, utafanya nini? Utazima. Kumbe ule moto unataka kuendelea kuchochea tu. Weka kuni tu, weka kuni tu. Kwa hiyo usije ibilisi akakudanganya kwamba Mungu sana anaona mwenyewe, ndio anaona, lakini ametupa taratibu za kufanya. Serikali inaona kwamba kuna umaskini, lakini nimekwambia tengeneza vikundi. Andika barua. Huwezi kusema serikali si inaona tu, serikali inaona, lakini je, itakusaidia? Bidii yako ni ya muhimu sana. Tengeneza kikundi, katafuta mikopo, changamka, inatengeneza mazingira. Wewe kafanya biashara, lakini ukikaa serikali itaniona. Watu wa namna hiyo watakufa vijijini kwenye majumba yao. Utakuta wananuka, wanaenda kuzikwa tu. Serikali haiwezi kushughulika nao. Amen. Inawaona lakini haishughuliki na mtu ambaye inamuona tu. Ni mtu ambaye ana bidii, anakuja. Na Yesu naye anaona kabisa, lakini usipoomba, Mungu anasema anatenda kazi kwa kuchochea. Ameweka mazingira, sema ombeni nanyi mtapewa. Sawa sawa, haja zenu zijulikane na nani? Na Bwana. Yaani kazi yako endelea tu kuomba mule, ni kama unacheza lakini unamueleza Mungu. Mungu naye anashusha jibu lako hatua kwa wakati anakuja anakuta umekata tamaa. Ibilisi anajua hivi kwamba Mungu anajibu kila maombi ya mlokole yanajibiwa, lakini sisi tunawahi kukata tamaa huko katikati na kuondoka. Ndio tatizo letu tu. Leo usikate. Mchungaji unasema, unatukanwa, unaambiwa Freemason ni nyoka, pepo, majina yote ya kila namna mabaya ni wewe. Usikate tamaa wala usihangaike na watu. Wewe nenda tu, eventually utatoboa, utaenda sehemu nyingine pazuri sana. Lakini hapa katikati pita tu, kama ni mtendakazi, ni kiongozi mzuri, ni mwanakwaya, pita tu. Amen. Umekosea hapa kwaya hapa. Sauti likatoka kama la chura. Wakati wote unafanya vizuri, lakini siku hiyo ikatoka kama chura. Ukaua. Tumeandaa hapa sherehe, tumeandaa sherehe hapa, tumepeleka wanakwaya, wewe ndio tunasubiri, tumekuja na wageni hapa, askofu amekaa na maaskofu, tunasubiri leo kitu safi. Wewe ndio umeamka na sauti la chura, pilau letu kaletea mafuta ya taa. Amen. Sasa imesimama pale kwamba wewe toka hapo, nisikuone hapa tena kwenye uimbaji. Usikate tamaa. Siku zote ninamtumikia Mungu vizuri. Leo tu jamani, leo tu nimekosea. Angalau hata angenistahi mbele za watu. Toka. Kaa pale chini, usikate. Mwambie Bwana asante kwa kunirudi. Kuna mahali nimekengeuka na nimepotea. Kila mwana unayempenda unamrudi. Ni mwana yupi asiyepigwa na babaye? Asante kwa kiboko hiki kinanifanyia utukufu unaozidi katika jina la Yesu. Amen.
Ukivumilia zile aibu ndogo ndogo zile zitakusaidia. Yule mchungaji anayefanya vile baadaye ataona mtoto anaweza kumkemea akasimama hivi, ni chombo cha Bwana. Hata kuambia, lakini ndani mwake anajua ni chombo cha huyu, kaitwa huyu, amefanya nini? Unakuwa unajua kwamba sehemu fulani nina beki kisiki. Amen. Nina mshambuliaji kisiki. Hii mtu unaweza kudhani ni beki kisiki, kumbe ni ovyo tu. Ukimtia nidhamu anapiga kelele mbele za watu. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Unaongea nini? Kaa we, tega makalio vizuri, tutandike kiboko. Si mtoto bwana. Kila mtoto ana baba, baba lazima akupige. Kuna mtoto asiyepigwa hata mmoja. Vumilia ile aibu. Kwani inakupunguzia nini watu wakikucheka? Unajua ukivumilia kucheka, wanacheka hey, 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 Zinaanzia juu. Siku ya nne, siku ya tatu kimya, imeisha. Kumbe kazi yako wewe ni kutengeneza ngozi kuwa na ngozi ngumu. Unakuwa na ngozi ngumu tu, baada ya muda wale wote wanakucheka kelele zote hutasikia tena. Zinaisha zote, kelele zote zime. Lakini ukilipuka katikati ya makelele, zitaongezeka maradufu. Mimi naona nikimbie kabisa mji huu unanitia. Nahamia mji wa mbali wa mbali. Unatafuta nini huko? Hiyo yote hutaki kusema, hujazoea kusema, unakimbia mji wa mbali. Utafuta nini? Tulia hapo, ni swala la muda tu litapita. Ni kama mvua, mvua ikinyesha usishindane nayo. Tafuta mahali egama, iache ipite. Tulia tu pale, nolile nkubwa radi, tulia tu. Mwisho manyunyu, mwisho yao nonoshora na ugende shughuli zako. Unatoka unaenda kwenye shughuli zako. Amen. Lakini sisi tunataka kushindana na mvua. Unataka kushindana na isinyeshe, isinyeshe, haiwezekani, itakuloanisha. Ukishindana na mchungaji utakupa adhabu ya moja kwa moja, huwezi. Biblia inasema usishindane na mfalme. Uwe mwangalifu unaposimama mbele yake. Ni kweli ghadhabu ya mfalme ni kama mafuriko, huwezi kushindana. Ndio maana rais akijibu pale, unaona yule mkuu wa gereza pale Mwanza alipojibu alisema unashindana mimi, akamfukuza kazi. Wakati angeendelea na kibarua angesema mkuu samahani, beba zile lawama zote, mkuu samahani. Inakupunguzia nini? Hakuna haja kukueleza maelezo mengi. Mara moja tu chukua nafasi ya chini. Ukichukua nafasi ya chini unapunguza maneno mengi. Ala, mtoto gani asiyepigwa? Usikate. Ukiweza hili utashinda, uwe hapa, uwe Dar es Salaam, uwe Amerika, uwe kwa watu, uwe Kampala, uwe kokote, utakuwa beki kisiki katika jina la Yesu. Amen. Luka 18 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Luka 18 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Biblia inasema hivi. Akaambia mfano ya kwamba inawapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Siku zote omba. Ujue Mungu anafanya kazi kwa maombi tu, sio kwa kukata tamaa. Ndio. Akasema palikuwa na kadhi mmoja katika mji fulani amchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea, akisema nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampa haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
Huyu mjane alipokuwa anakuja alikuwa anabadilisha maombi, ni yale yale. Sasa sisi tukiomba kidogo yale yale tunakata tamaa. Unaomba hayo tu ya nini? Yale yale. Ala. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, atawapatia wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao, na waambie atawapatia haki upesi. Walakini atapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani duniani? Imani ndio hii ya kutokukata. Imani ndio hii ya bondia kuendelea kupigana ingawa anavuja damu. Imani ndio hii ambayo wana mipira wamefungwa lakini bado wako uwanjani mpaka dakika za nyongeza, wanaibuka washindi. Hiyo ndio imani. Vinginevyo bondia angeondoka upesi, wana mpira wangechukua mpira kwa pani wakaondoka, laiti wangelikata tamaa. Na sisi tuendelee kuwa uwanjani no matter what. Endelea kuwa kwenye uwanja wa wokovu, haijalishi makwazo ulio nayo ya mume, ya wazazi, ya biashara, ya changamoto za huduma, ya shughuli mbalimbali, ya kutukanwa, ya kuonekana dhaifu wakati mwingine. Endelea kuwa kwenye uwanja wa mapambano. Utashinda katika jina la Yesu. Haleluya. Mwenye masikio hapo ulipo, simama juu kwa miguu yako. Nani kama wewe, na kuabudu Mungu wangu leo? Nani kama wewe, nakupenda. Wakati tunaimba wimbo, mkumbuke Paulo na wako kwenye shida, lakini Biblia inasema wanamuinua Bwana kwa nyimbo. Hawajalishi kwamba hawamlaumu Mungu, mbona tumefungwa. Wao wanamshukuru tu. Nani kama wewe, na kuinua na kupenda na kuabudu. Haijalishi changamoto walizo, walikuwa watu wa imani. Piga makofi come on.
Nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Kama wewe, nani kama wewe, yeah.
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda.
Sema nani kama wewe, nani kama wewe, Mwokozi, yeah.
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda.
Oh, nani kama wewe, Bwana Mwokozi, yeah.
Kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda.
Oh, nani kama wewe, nani kama wewe, oh.
Nani kama wewe, Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda.
Ndiwe Mungu wetu, fananishwi na lolote. Ndiwe Mungu wetu, we twakupenda. Kwa mkono wako unaokoa. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe,
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo.
kama wewe, nakuinua wewe tuwe.
Nani kama wewe, nakupenda.
No, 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 no. Bwana, nani kama wewe?
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo.
Oh,
Nani kama wewe, nakupenda.
nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Wewe. Oh, ni nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe
Kama wewe?
Nani kama wewe?
Wangu leo kama
Nakuinua wewe tu.
Nakupenda.
nakupenda. Na njoo mbele za Bwana, mwambie Yesu asante kwa kunileta katika hema hii na kusikia haya ambayo nimeyasikia. Hakika kuna kitu nimetoka nacho nyumbani kwa Bwana. Kuna namna nilivyojengwa na kubarikiwa. Roho Mtakatifu asante, paza sauti yako.
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Kama wewe, nakupenda. Wewe ni mfalme.
Shukuru tena kwa ajili ya maneno ambayo umesema nasi kama vile baba asemavyo na watoto wake. Bwana Yesu asante. Umetufundisha ipate kuwa faida kwetu, na hakika kuna kitu ambacho kimewekwa kwa kila roho mahali hapa.
Amen.
Pale ambapo Ibilisi alizania tutakuwa wajinga na kubaki na kutuonea, leo tumetoka katika ujinga. Umetupa neema kuweza kuyafahamu haya iwe faida kwa wengine. Roho Mtakatifu asante. Asante. Uwezo wako na mkono wako ulio hodari utupe kuyatendea kazi hata tunapokutana na changamoto katika maisha yetu, matatizo ya kiafya, kiuchumi, kiroho, tujue ni changamoto za kawaida. Tunahitaji kusimama kwenye zamu yetu tukijua aliye juu anatuona na anasubiri tuombe tupokee. Asante kwa kuwa Roho Mtakatifu umefanya hivi na kuzidi katika jina la Yesu. Amen.